Wa Asili Yetu TV, ni dakika 45 za mtanange kati ya Simba na Al Masry, ikiwa ni tarehe 9, mtanange wa mwisho kabisa kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mambo yanazidi kwa mazuri. Tuko maeneo ya Toyota milango minne, ambapo niko na baadhi ya mashabiki wa mchezo huu ambapo wameshuhudia dakika 45 za kwanza kabisa kuonyeshwa hapa katika runinga zetu za hapa Toyota, lakini nataka watoe maoni yao kwa ufupi kwamba kipi ambacho wamekipokea, kipi wamekiona, lakini wanaonaje viwango vya wachezaji hususan wa Simba na jinsi mechi inavyokwenda, kwamba tunakwenda nusu fainali au vipi? Basi ungana nami kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, niko naye Ivan, niko na mwanababa hapa. Inakuwaje baba?
Simba inatoboa hii, inavuka.
Bwana, umeonaje kiwango cha wachezaji hususan wa Simba wote kwa ujumla?
Ametulia sana.
Lakini wapi ambapo unahisi labda mwalimu afanye marekebisho kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili?
Mpanzu asicheze muda mrefu sana. Ataishiwa pumzi.
Anaishiwa pumzi.
Ataishiwa. Afanye sabu baadhi ya sehemu.
Kwa hiyo badala yake aingie nani sasa kukaba ile nafasi?
Ateba.
Ateba. Okay.
Nje ya hilo Mpanzu wapinzani wameshamsoma tayari. Kuwa huyu ni mashine hatari sana.
Asante. Majina yako ni nani?
Alexon Josephat Mgaya.
Asante. Shukrani Josephat. Bwana, niko hapa na Mwamba ambaye pia tuko na hapa. Inakuwaje Mwamba?
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie.
Unyama wa shughuli umeona?
Naona unataka uniweke live leo mbele ya Toyota. Mnyama naua.
Bwana, majina yako tunaomba kwa faida ya mtazamaji.
Naitwa Mchina.
China.
Sina mwendelezo, yani Mchina boy.
Umeonaje upande wa benchi la ufundi kazi iliyofanya kuhakikisha dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Upande upi wa Simba au wa wale mbwa? Wa wale mbwa upande wa Simba?
Tuko nyumbani.
Tuko nyumbani mnyama.
Tuangalie kwa upande wa Simba.
Okay.
Mwalimu
Simba tu amefanya vizuri kwa kumwanzisha nani Mkwala, kumwacha Ateba. Na tunatoboa na inatakiwa tuende mpaka dakika ya 60 au 70 hivi. Ndio tunaanza kuingiza labda pale ticha anaitwa Aweso Aweso pale au nani Debora Fernandez pale mbele pale hata Ateba naingia, lakini tulikuwa tumeshaongeza goli moja au mawili.
Tunaamini kwamba kila mchezaji anakuwa kwenye viwango tofauti tofauti kulingana na siku na mechi yenyewe. Leo unaona nani kidogo anapwaya, labda tukamtoa mmoja tukamweka mwingine ili kukaba ile nafasi, kuendelea kuweka kitu baada ya kitu ili kurejesha ushindi ubaki nyumbani.
Aise, kwa upande wangu kwa kipindi cha kwanza sijaona mtu yoyote ambaye labda anakuwa na tatizo. Lakini kinachotakiwa kwa sababu inabidi tushinde hapa, mechi ndio inaanza. Kwa hiyo mwalimu kama anaelewa au anatambua inafikia kwenye dakika ya 60 au ngapi, kama kuna mtu anakuwa tu amelemewa, aweke vyuma vingine.
Okay. Kwa hiyo ni hofu yako ni mwalimu labda kuwa makini tu kwamba kuhakikisha kwamba mtu asicheze muda mrefu akachoka sana.
Yani hiyo ndio jibu lake hilo.
Asante sana. Bwana, shukrani sana.
Pamoja.
Asante. Nipo katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba narejesha tu yale matokeo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kupitia Asili Yako TV. Niko na mwanamama ambaye yeye ni shabiki wa Simba kinda kindake katika mitaa hii ndani ya Njombe, Tanzania. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Vumilia.
Shabiki wa Mnyama.
Shabiki wa mnyama.
Bwana, dakika 45 mnyama kati ya Al Masry. Unazionaje? Una kipi cha kuzungumza?
Ninachozungumza ni kwamba Simba ni moto.
Yeah.
Wewe mwenyewe umeona Mpanzu ni moto, Mkwala ni moto.
Okay. Wapi unaona kama panapwaya au kipi ambacho mwalimu aende kufanya marekebisho kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili?
Kwa mimi naona wako sawa.
Okay. Kwa hiyo atusikilizie kwanza. Asante sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado nipo katika viwanja hivi, lakini nimeongea na baadhi ya mashabiki kuelekea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wametoa maoni yao kwamba mwalimu aendelee kusoma mchezo kwa sababu bado hawaoni palipopwaya, na hofu ni kwamba pale utakapofanya sabu, ina maana ufanye sabu yenye tija ili kuleta urejesho au kuleta mchezo uwe katika moto na ubora ambao tunakwenda kuitetea. Basi tunakwenda kuangalia dakika 45 za kipindi cha pili ambapo Simba amesha score magoli mawili ambayo yalikuwa yanamsumbua aliyapata akiwa nchini Misri Ismailia. Lakini hapa tunakwenda sasa kuingia dakika 45 kutafuta ushindi wa mwisho kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii ni Asili Yetu TV, endelea kuungana nami kutokea Njombe, Tanzania. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Ivan. Tukutane dakika 90 zitakapomalizika. Asante na endelea kuwa nasi. Shukran.